Hello everyone. I hope mko salama. I'm also doing well wherever I am. Na I hope this is my video. You'll get in a place where you're gonna be ready to watch it. To the subscriber for this channel, what I can say to you that asanteni sana for reaching me where I am right now. Oh, wale pia wajapata nafasi ya kusubscribe, kindly just bonyeza hiyo kengele na turn on notification bell na like also the video kindly. Today I'm out of something. I want to speak something which is very very serious and you need to watch it. And I want to talk about politics kidogo hapa. Mi ni mtu wa analysis, nafanya analysis. So I need to talk nafaa kuongea kila kitu. Mimi ni mtu wa analysis. I need to talk about this issue of AU bid Raila Amolo Odinga. Remember, we have so many possibility for Raila losing and also possibility for Raila winning this AU. Kwanza, before nianze, I want to start with the Kenyans, residents from Kenya. You know, most of residents in Kenya here, they don't want Raila to win this bid. Reason behind, there is just some petty reasons. Reason behind it, petty reasons. They don't want Raila to win this election. The reason why they don't want Raila to win, nikianza na Kenya, most of people hataki apate hiyo kiti. Some wanataka apate. Winning for Raila is going to help Kenyans. Na unajua wengine watauliza watani Kenya aje? Okay, most of people doesn't want Raila to win simply because wakati Raila Amolo Odinga alikuwa peke yake before aungane na Uhuru Kenyatta, people walimpenda. But baada ya kukuja kuungana na Kenyatta, watu walimuhate, waliita hadi Kenyatta, wakaita Kenyatta mlevi na wakaita Raila conman na wakasahau ya kwamba who is the head of Kenyan is Raila Amolo Odinga. Baada ya hapo hata Wakikuyu wenyewe walitoka na Uhuru Kenyatta, wako wanataka Uhuru Kenyatta kwa sababu waliungana na Raila. By that then most of Wakikuyu walisupport Ruto juu hawakutaka Uhuru kwa sababu waliungana na Raila. Uhuru akatembea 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 na Raila kila mahali, akaimba mimbo ya Raila, "Mvotie huyu mzee, votie huyu mzee." Watu walikataa. Usidhani Raila pia hana damu, hakuna damu. Akaona, oh, these people wananifanyia hivi, wameambia wanipigie kura, wanataka kunipigia tena, wamekataa kunipea uongozi. By then Matiang'i was there, Kibicho was there, Uhuru Kenyatta mwenyewe was there. How come Raila wins election and they don't want to give him? Kumalizana na hiyo, kuachana na hiyo. Baada ya Raila lose election because alikasirika, Uhuru ametembea naye kila mahali, "Nipigie Raila kura," wakakataa. So nataka Raila afanye nini? Raila akaona okay, wanajifanya werevu. I want to show them that I'm the mysterious man. I want to show them that I'm a mysterious man. Akakuja akaungana na Ruto. Baada ya kuungana na Ruto, chuki imetoka. Raila conman, betrayer, oh, arudi asipate hiyo kiti, oh, arudi Kenya, arudi Kenya pambane na Ruto. Who told you that Raila akilose hiyo kiti atakuja kupingana na Ruto? Raila is an 8 years old. Hakuna kitu atalose hata akipata hiyo kiti, hata sipopata. Hakuna kitu atalose.
We bado ndio wewe, kuna watoto wengi, wengine wanakuangalia wako shule, unataka chakula, rent na kuumiza huku, unaonea Raila wivu, mtu ambaye hata hana shida na wewe. So let's stop that, Kenyans. Winning for Raila AU is going to be a benefit to Kenyans. Okay, now let me say the reality why Raila might lose. I want to start with the losing, or I'll finish with the gain or winning. Now let me tell you the reason why Raila might lose. Number one reason, Raila Amolo Odinga is a Kenyan position. Is a Kenyan position leader. Na election in East Africa here, in Africa here, most of elections, Raila always support opposition leaders in Africa. Mtu akibaki ikienda kule nini Zimbabwe, ana support yule alibaki. Huko ana support yule alibaki. Kwenda huko alisupport yule anabaki. So most of presidents watajiuliza kama if this is a position leader in Kenya, mysterious one, na yeye ana support ile upinzani yetu, will you vote for him? That one reason which can make Raila to lose. Number two reason, tukiangalia South Africa, Burundi na Rwanda na Congo. Kenya na Congo wako kitu kimoja, sio sana. Na South Africa na Congo hawasikilizani. Kwa sababu gani? Soldiers kutoka South Africa waliuliwa huko, 14 soldiers, like 10 soldiers around that, waliuliwa Congo. Nataka unisikize kwa makini. Do you think South Africa will vote Raila? Up to now Stephen Ramaphosa bado ako kwao South Africa. Stephen Ramaphosa is doing business with Raila. They are close friends. But he never come clear. He never came clear kusema venye wakina Rwanda, wakina nini, President Yoweri Museveni, so Samia walisema live live, na ule wa Nigeria walisema live live, this is we are going to support this person. They have never come out. People wako na rumors hapa online Raila kuna 28 countries. But what they don't know, this is a secret ballot. I'm still talking the reason why, I'm still giving point the reason why Raila may not win AU. Mbali na hiyo, number 3, pale AU inataka mtu ambayo ako neutral. Unaweza mguu yako ingine iko Addis Ababa, ingine iko Kenya. Kama uko hivyo, they will wataangalia huyu jamaa mguu yake moja iko bado iko Kenya, mguu yake moja iko Afrika. Atasaidia nchi sasa hizi countries atasaidia aje? Kama bado ako pale, yeye ndio chairman ya ODM, haja resign. Na hii kiti ya Djibouti, hii kiti ya EU, nataka mtu ambayo ako neutral na afanye politics ya kwao. Ni mtu ambaye anatembea na ndege huko, aende huko, arudi huko, toe speech, kama shida iko huko anaenda anatatua hizo shida. Je, Raila bado ako Kenya, bado anafanya politics za Kenya. Will he win? That's another reason. Number 4, Raila Amolo Odinga is an old man. He's very old. The Djibouti guy is too young. He's very young. Usingizi nayo itakuwa wingi kwa wingi kwa huyu Raila Amolo Odinga. Wakati wa kuenda kutembea kila mahali, atafanya hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Number 5, nimesema number 4 is the age matters.
Number 5, the reason why Raila may not win. Nataka mnisikize kwa makini. Number 5, the reason why Raila may not win. Pale watu wanapiga kura 3 rounds. Na first round tuseme Raila amewon like Amina Mohamed did. If Raila win first round, maybe akuna 20, mwingine akuwe na 15, mwingine akuwe na 10. No, okay, because we only have 47, 49 countries ambao anaenda kupiga kura. Sasa hapa Raila will win round 1. Na round 2, remember yule amepata kidogo zaidi ata withdraw. Atawacha wawili. Atawacha yule number 2 na number 1. So you don't know. Unajua Madagascar ni these people are Christian. Maybe they can decide if they lose, they are going to support Raila in round 2. They are going to support Raila in round 2. Tuseme round sasa wameenda round 2. Raila walipata votes kidogo zaidi atabaki. Ata withdraw, then tutabaki wawili. Huwezi jua huyu alikuwa number 3, hujui votes zake watapiga wapi round 2. Kama watapigia Djibouti ama watapiga Raila. So those are the main reason why Raila might fall. The reason why Raila might get this kitty. Manake mimi niko 50-50. Number 1, Raila with the experience he has in Africa can make him win because he was elected na mambo ya infrastructures in Africa nzima. So at least he had some knowledge and he have some experience ambayo inaweza kuwa hata mtu akiona anaweza saidia Afrika na kitu. Maybe countries anaweza decide waseme, ah, huyu mzee ameshaanguka Kenya kule mara mingi sana. Wacha tumpe tuone venye atafanya kazi hapa Afrika. Wananchi wa Kenya, msidhani hapa pale mnaenda kupiga kura. Wewe kana kura yako endo kule. Pumbafu. Chukua kura yako endo kule. Wale wanataka Raila baki. Hapa kuna kura yako utapiga. Acha kumbafu, acha unafiki, acha ukabila, acha stupid, acha ufala. Hapa hakuna mambo unaenda kupiga kura. Hapa ni country to country, president to president. So it's upon you. Kama uko na namba ya hizo ma president 49, pigie simu shenzi kabisa nyinyi. Pigia president simu, usipige Raila. Acheni ufala wananchi wa Kenya. Mko na ufala zaidi. Acheni ufala ya kuombea Raila baki. Unataka kuja hapa akae na nyanya yenu hapo nyumbani, aendelee ku milk the cow ndio ujue anafanya kazi. Akibaki unataka aende afanye nini? Raila hata akilose hata akibaki, it's not going to be your benefit. It's not going to add anything in your family. Bado utaenda tu kama unapiganga makaa bado utapiga tu. Kama huna pesa bado utakuwa tu hauna pesa. So it's not going to change anything. So usiombee mtu baya apate ama usiombee mtu baya akose. Hiyo ni upumbavu na ukabila, peleke kwenu huko. Number 3, why Raila is made to win. Remember William Samoei Ruto ni mtu ambaye is very sharp na anaangalia mbele. It's not going to be very easy for him to let Raila lose this election. Because amejua the losing of Raila election is the end of him 2027. Watu ODM will not support him. Wanasema, oh, mnadanganya mtu wetu. Oh, oh, oh. So Raila, Ruto will use all his resources to make Raila win. Na hatuwezi sema Ruto can bribe all wa rais wa Kenya. Kuna unadhani ukienda South Africa, unajua pesa ya South Africa ni kubwa hata kuliko ya Kenya. Pesa ya South Africa huwezi compare na ya Kenya. Anaweza bribe tu Museveni kule na Samia Suluhu. Au currency yao ziko chini chini, unaweza bribe.
Ruto cannot break all presidents. Hii ni maombi yetu na bidii ya mtu ndio itaweka mtu win. Yeah. Last but not least, it's not going to be very easy for Raila to lose, or it's not going to be very easy for him to win. Mi niko hapo. Bye bye, and let's meet to the next episode. Bye bye.